Umeshazoea lakini kuendesha hii ndinga umeshazoea zoea ama bado unababaika mzee, hata kuingia barabarani unaogopa? Yaani kuingia road mzee una sita hivi.
Amna gari ile watu wanakwepa.
Nimenunua ndinga milioni 700.
Kwani ulishawahi kumsikia Alikiba akisema na nyumba? Ulishawahi kumsikia Alikiba akisema sijui mimi na nyumba sehemu fulani, sijui na nyumba wapi? Ila watu tu wanakwambia Alikiba na nyumba sijui sehemu fulani, Alikiba sijui na nyumba sehemu fulani. Si unanielewa? Ni watu wenyewe wanaona ila hajitangazi. Kwa hivyo ni kama kitu kipo kitaonekana.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania.
Tukasema bwana, leo tuzungumze na dereva mkuu wa mwanamuziki Diamond Platnumz. E bwana, umeendesha V8 ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Je, sasa kwenye hii ndinga mpya utaweza kweli? Maana ndinga nasikia mzee ina friji ndani kama mbili, alafu TV za flat kama 16 mzee, na manjonjo mengi humu ndani yapo. Mzee, inakuwaje hii?
Yaani TV inchi 52. Yaani nikajua ile TV labda inawekwa chumbani, kumbe ile TV ni ya kune ndani ya gari mle imepoa tu. Yaani na TV mbele na TV nyuma, yaani kwamba kiasi fulani, yaani wewe ukiingia mle ndani ya ile gari, yaani mwenyewe unajua kabisa yani hapa ni nusu ya pepo. Yaani gari na kila kitu. Yaani gari ukishaingia tukikalia kiti cha dereva, ukistart tu, ukiweka on, kila kitu kinajiseti jinsi inavyotakiwa wewe ukae. Chochote kama wewe wa nyuma unataka uweke vitu ambavyo unajisikia wewe, uangalie vitu kama taarifa habari, ni kila kitu chochote unajisikia wewe kwenye gari ile unakipata. Wewe mtu wa nyuma, mtu wa mbele, ambao kama bosi wangu akikaa nyuma, kila kitu anakipata yeye anachokihitaji yeye. Yote na mambo yake yote na maisha nyuma. Ni kwamba ni mimi labda mimi napenda mbele niangalie kitu fulani, napata naangalia kitu changu mbele, na yule wa nyuma anaangalia kitu chake ambacho anajisikia yeye. Kwa hiyo ni gari ambayo very expensive. Ni gari ambayo sio gari ambayo Mtanzania yote hapa ameileta. Hakuna yote ameshakuleta hapa Tanzania. Escalade. Hakuna. Mimi nilikuwa naiona tu kwa huko dunia wenzetu America, naiona wa Jay-Z akipush, nimeona Trump kwenye msafara wake. Kwa hiyo ni gari maarufu na ni gari muhimu Escalade. Hakuna mtu ambaye asiyefahamu.
Umeshazoea lakini kuendesha hii ndinga umeshazoea zoea ama bado unababaika mzee, hata kuingia barabarani unaogopa? Yaani kuingia road mzee una sita hivi.
Hamna gari ile watu wanakwepa kwa sababu kila mtu anakuwa ni tishio. Kila mtu anataka aiangalie. Atake action. Escalade. Why? Nani alileta? Nani amesababisha DJ huku? Kwamba akiangalia tu namba yenyewe plate number Diamond Platnumz. Kwa hiyo inakuwa imbeba na nyazifa. Kwa hiyo kwamba watu wengi inakuwa kila mtu anataka anakupisha yeye. Kwa hiyo ni gari maarufu, kwa hiyo kwamba yeye hupati tabu kuendesha kwa sababu kila mtu anakushangaa wewe. Ukienda kwenye foleni, ukifika kwenye foleni kwa sababu kila mtu anataka iangalie. Ajue nani aliyomwekea ile jina linasababisha watu wajae mtaani wengi sana. Watu ni wengi. Kwa hiyo ni juzi tu imekuja, lakini jana nilipotoka nayo tu mwangu hatari, hatari.
Ulitoka nayo jana?
Jana ndio nimetoka nayo hatari, hatari. Ile babu kubwa. Ile sio moto wa kutetea mbali.
Niliona pale wakati unaitoa kwenye container kama ulikuwa unababaika babaika hivi, ulikwaruza kidogo nini?
Amna tu mawenge tu hapa na pale na nini, na wale waelekezaji wa nyuma, na kati ya gari na kamera mbele na kamera nyuma. Ukiweka reverse ambao hara kurudi nyuma inakuonesha nyuma. Mfumo wote wa nyuma watu wako wanakaa nyuma. Lakini watu wako wakielekeza kwa maneno. Sogea hivi, sogea hivi, utagusa hivi. Kwa hiyo kwa wanapagawisha na mimi nikiwepo ndani nikawa napagawa. Kwa hiyo kwamba sikugusa, lakini niko ndio katika wengi na unajua tena.
Niliona wakina Doni Fumbwe kama nakuelekeza elekeza pale, nikasema jamaa maelezo akiwa mengi jamaa atakwaruza ndinga hii.
Of course alikuwa anaongea sana. Dula taratibu taratibu. Kulia kushoto. Sasa swala kama lile pale inabidi awe taratibu. Anielekeza kwa sababu ile gari nimwambia kile kitu inacho. Kuna ile document imeonyesha gari inajieleza. Maelezo yake ni mazuri. Sasa kila kitu kipo. Kwa nini sasa yeye apige? Kwa hiyo alikuwa ananielekeza ni kwa sababu yeye mwenyewe hajaamini kama Escalade imeshuka. Kama kwa sababu watu wengi wote wafanyakazi Wasafi tumefanyiwa surprise. Hakuahidi Diamond kama aleta Escalade. Hapana. Yeye katumia tukwambia bana kuna siku fulani kesho kuna container imekuja, nenda kwenye mipo tu ile document yafungua kama remote nenda nayo. Basi ni hicho tu nilichopewa mimi. Lakini nilipokuwa mna kitu kubwa zaidi hicho.
Sawa. E bwana, maneno yalikuwa mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz hana pesa ya kununua ndinga kali kama hii. Sasa hivi ndinga imewasili. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba Diamond hana uwezo, hana pesa ya kununua ndinga kama hii, hivi wapo kweli?
Waswahili Tanzania wote midomo yao sasa hivi imekuwa kimya.
Mwijaku anasemaje? Maana ndinga imewasili na Mwijaku alikuwa anapinga kwamba Diamond huna pesa kununua ndinga wewe, acha kudanganya watu bwana.
Mwijaku sasa ndinga imefika, Mwijaku anasemaje?
Before kama nilivyokuambia Mwijaku, yani mtu ambao shushushu, yani mtu ambao mwenye kosa direction pa kuelekea elewi, yani yuko huko na huko, yani elewi kutokana na mambo yake mwenyewe hajitambui, ndio maana anakuwa ni mbea. Yani yule ni mbea wa Insta, si DC wa Insta, yani yule ni hana la kuongea, ndio maana anabaki kuhangaika hangaika. Alikuwa akiongea maneno mengi ongea, lakini ndio maana his card iliposhuka Tanzania mpaka sasa hivi hana la kuongea. Mwijaku hana cha kuongea, ataongea nini? Hana cha kuongea. Sasa hivi watu watataka umaarufu kupitia Scaled ya Diamond. Hakuna watu wote watataka kutoa maneno, sitokataa. Na ndio maana leo mimi nawakalisha kimya. Na sitotaka kusikia mtu yote ana comment au anaongea kitu broken kuhusu Scaled ya Diamond. Nikiwepo kama dereva wa Diamond, sitaki kusikia swala kama hilo, kwa sababu hata sisi wenyewe wafanyakazi wa mle tume surprise. Ndio maana nimeambiwa, ndio maana nikawa na kiwewe kile peko nikuishusha Scaled kwa niaba gani? Ile gari mimi naiona kwa Trump, naiona kwa Jesse, lakini leo hii naipushi mimi. Sasa ni swala ambalo Mtanzania yote ninavyojua, kwa sababu wao wamezoea umbea, wataongea, kwa sababu wao ni wambea, wataongea, lakini gari ni ya bosi wangu Diamond Platnumz.
H Baba unamfahamu? H Baba mzee wa Mwanza, mzee wa Sato, alisema kwamba endapo mwanamuziki Diamond Platnumz akinunua private jet ama akinunua ndinga kama hii, mimi nitatembea uchi kutoka Dar mpaka Mwanza. Mzee,
jamii ilikuwa inamtambua, sasa hivi nani H Baba anamjua? Kwa hiyo ni kwamba yeye kakuwa chawa. Yaani yeye ni chawa. Mbona enza wakati wake watu wa kumsnitch. Kwa hiyo riski hii kidogo imekuja kwa Diamond. Yeye leo hii anasema atatembea uchi hapa na pale. Kwa hiyo sasa hivi yani kahamia uchawa kwa Harmonize, na kati Harmonize kuwa ni mtoto wa Diamond. Yeye ana akili. Kwa hiyo ni kwamba atembee uchi. Tokea zamani atembee uchi, tunamjua mtu wa uchi. Atembee uchi, sisi hatusumbui. Kwa sababu
anakwambia Mondi hana hela yule.
Hana hela. Yeye ana hela. Mimi H Baba namjua very well. Ni mtu wa Mwanza ambaye namjua yeye tu zaidi. Alikuwa mvua samaki tu, ana kitu gani cha maana yule? Ana kitu gani cha maana? Na wakati kwa mvua samaki Sangara, Sato, ana nini kipya? La kwa mtu ambaye simjua, ambaye sio toka mkoani kama watu wengi. Lakini mimi nimetoka mkoani, natambua maisha yake. Hawezi kunisumbua kwa lolote. Ndio maana nakwambia, kwa hiyo kutembea uchi kwake yeye, yani mtu kutembea uchi tokea awali. Huko nyuma alikuwa anatembea uchi. Kwa hiyo hatutoshangazwa sasa hivi kutembea uchi. Yeye atembee sasa kama kweli alisema hatuweza Diamond bosi wangu kununua gari. Skaldi hii hapa imefika Tanzania. Leo ni siku ya tatu. Kwa hiyo atembee uchi tumuone sasa. Atembee uchi tumuone tatu ili tujue kabisa kama jamani sio ndugu yetu.
H Baba mzee wa vigelegele.
Mzee wa vigelegele. Atembee tena tumuone, tuzidishe sasa kujiimarisha sisi. Azidi kuwepo kutembea kama zamani alivyokuwa anafanya. Tukamwona sasa hivi ndugu yetu kabadilika kutoka kutembea uchi mpaka sasa hivi kidogo anakuwa anajitambua, lakini kwa sababu kabisa amerudia tena kauli yake ya nyuma tena. Arudi tena kutembea uchi. Kwa hiyo atembee uchi. Kwa hiyo tutamzoea yeye ni mtu wa kutembea uchi, ni mtu wa kuongea uchi. Kwa hiyo atembee tena. Kwa hiyo sisi hatusumbui. Kama Wasafi na Watanzania kwa jumla, sisi H Baba ni mtoto mdogo, hatusumbui. Msikio wake sisi kauchezea mwenyewe. Kwa hiyo asitie majungu na asitie maneno ya ajabu ajabu.
Bwana, leo nimepita pita mtandaoni nimeona kwamba kuna posti ambazo zinatembea zinasema kwamba gari hii ya Diamond Platnumz sio ya kwake bwana. Mzee, hebu tuweke wazi hii.
Kutoka wapi? Nani ame posti hiyo?
Tunaambiwa huko bwana, wanazengwe Insta huko wanasema bwana ndinga sio ya Mondi bwana, siri imefichuka.
Mimi mwenyewe leo nimeingia katika Insta nimeona mtu aliposti Mange Kimambi, nimeona aliposti posti kuwa ile gari sio ya Diamond. Nimeangalia tu nikamwona, kwa hiyo yule ni mtu ambao kwa kikosa bwana mpya lazima awe na kitu kipya cha kuongelea. Kwa hiyo ndio maana kaongelea Scaled sio ya Diamond, anaanza kuleta habari ya kuonesha document ambao sio ni Wasafi Family, sio na nini. Why? Kwa hiyo Wasafi Family waweze kumiliki, kwa hiyo Diamond Platnumz ashindwe kumiliki Scaled kwa sababu yeye ni tajiri wa Afrika sasa hivi. Kuna nani anamwingia Diamond Platnumz kwa utajiri? Nani mwenye matunzo mengi kama Diamond? Nani mwenye tuseme mwenye posti nyingi, mwenye watu wengi, followers wengi Tanzania kama Diamond? Kwa hiyo leo hii ashindwe kununua Scaled milioni 750. Kwa nini? Kwa hiyo yule asikusumbue na hiyo posti yake. Hiyo posti ni posti ya kawaida.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi hana kipya. Kwa hiyo yeye kwanza Tanzania hawezi kurudi. Yeye yuko huko. Yeye yuko huko Ulaya. Hawezi kurudi huko kwa sababu si Mbeya, hana mche. Hakuna Mtanzania yote anaweza tuseme hata akamtongoza. Hakuna, kwa sababu mwanamke mbovu, ni mbovu tu. Sio mwanamke mzuri labda kusema mwanamke ni mwenye maisha mazuri, mwanamke mwenye hivi. Unajua hata mtu akikaa Amerika, kuna Amerika kama Kigoma vijijini. So jua wote anakaa Amerika, wewe ukajua uko Tanzania, uko Dar es Salaam, ukajua anakushika maisha pana. Yule kwa hapo Amerika anaweza kuwa usigelo. Yule usigelo tu.
Kukaa Amerika isikusumbue. Anasema kwa usigalo. Kwa hiyo mimi yule anistui hata kwa lolote. Kwa hiyo kwamba ile post yake alipost mimi nimeiona, kwa sababu mimi ndo najua mfumo wote wa WCB na ndani ya Wasafi. Nikabullshit, nikaangalia tu, nikapita. Na yeye ghafla tu nikamuona kama Mwijaku, na yeye tena kaichukua ile post, kaipost tena kama wote wambea wale wale hawana kitu kipya mjini hapa. Kwa hiyo kwamba wote ni wadwanzi. Kwa hiyo mimi wanisumbui. Kwa hiyo ni hivyo tu ndugu yangu.
Bwana, hebu nimegee siri bwana, mshahara shilingi ngapi bwana pale kwa Mondi? Mshahara mzee Mtonyo.
Hiyo siri ya jeshi tena, unataka utoe serikali nje ya siri, naweza kufukuzwa kazi jamani, naomba unisamehe. Okay. Uwezo kunifukuzisha kazi bwana.
Sawa.
Lakini alipwa vizuri.
Au sio?
Kama unavyojua Diamond nje ya kazi, nje ya pale napokuwepo kazini, lazima nje ya kazi lazima niishi vizuri. Naishi vizuri ndani ya kazi na nje ya kazi lazima niishi vizuri, kwa sababu sitakiwi nionekane ovyo kama unavyoniona muonekano wangu. Unaona? Napokuwepo kama hivi kiwanjani kama hivi, napokuwepo na mwanangu White, na kuwepo, umeona? Yaani si Wanyamwezi. Ulaya sisi kama unaenda Kariakoo wewe. Yaani sisi tupo hivyo tunaishi. Yaani sisi hatuigizi. Wasafi Family sisi hatuigizi, ndio reality life yetu kama unavyotuona. Yaani huwezi kuwa msafi ukawepo tofauti. Lazima uwe na muonekano fulani. Unacheki kala. This is America. This is America. Unaona American. Umeona? Huwezi ukafananisha na lebo nyingine yote. Umeona kala? Huwezi kufananisha na lebo nyingine yote. Umeona kala? Kwa ndio ujue Diamond hawezi kumchukua mtu wa kawaida kawaida. Lazima awe mtu huyo na madini ndio anakuchukua Diamond. Ajue una kitu fulani, una kitu kipya, unajua ukikaa kwenye kamera unapendeza, ukikaa hivi una meteni, una mipango, si una mipango. Watu wadogo wanamiliki maisha mazuri. Kwa hiyo kwamba huwezi kuwa WCB kwa kosa kumiliki duka kama hili, ukakosa kumiliki gari ndogo, ukakosa kumiliki maisha mazuri Uswahilini unavyoishi. Hapana. Never. Diamond hapendi kitu kama hicho. Hana roho mbaya. Ndio maana sisi tunapata kutamba hivi, unaona? Asubuhi kama hii tumeamka na nini, tutakuja kudiscuss tufanye nini kipya. Tufanye nini mimi ndugu yangu White nini? Kwa hiyo kwamba hao watu wa Insta achana nao. Hawasikusumbue. Wao ni wambea kama wambea wengine. Na watu wa kike wasikusumbue tu. Hakuna kipya zaidi hicho.
Bwana, nimeona Baba Levo nakwambia kwamba bado kuna ndinga nne zinakuja. Mzee, inakuwaje? Zinakuja kweli ama tu ni maneno ya Baba Levo? Chawa huyu.
Hatujui bosi wetu, hatujui kesho kwa sababu bosi wetu ni mtu wa kusurprise. Yaani anapojisikia yeye kufanya kitu fulani, unasikia tu bap kimeingia hoa fanya kitu fulani, nenda kaangalia kitu fulani. Kwa hiyo ni hivyo. Inaweza kaja kitu surprise, kitu kingine, kwa sababu yule ni tajiri. Yule ni boss. Yule ni the boss. Diamond Platnumz ni boss. Achana bosi mchezo mchezo, ni boss. Kwa hiyo kwamba yule lazima ana uwezo wa kufanya kitu kingine chochote mbeleni. Chochote. Tunangojea tutunzo wetu wa BT ije Tanzania ili wajinga wajinga awali walikuwa wakiongea ongea tuwaone mwisho wao. Na inakuja Tanzania.
Umeshazoea lakini kuendesha hii ndinga umeshazoea zoea ama bado unababaika mzee, hata kuingia barabarani unaogopa? Yaani kuingia road mzee una sita hivi.
Hamna gari ile watu wanakwepa.
Nimenunua ndinga milioni 700.
Kwani ulishawahi kumsikia Alikiba akisema na nyumba? Ulishawahi kumsikia Alikiba akisema sijui mimi na nyumba sehemu fulani, sijui na nyumba wapi? Ila watu tu wanakwambia Alikiba na nyumba sijui sehemu fulani, Alikiba sijui na nyumba sehemu fulani. Si unanielewa? Ni watu wenyewe wanaona ila hajitangazi. Kwa hivyo ni kama kitu kipo kitaonekana.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania